Habari, karibu tena tujifunze, na leo tutajifunza kitu kingine kabisa. Najua kichwa cha habari kinaweza kuwa kimekushtua kwamba unawezaje ukafanya kilimo bila kuwa na eneo au kuwa na mtaji chini ya 10,000. Lakini usiwe na wasiwasi, twende sawa na utajifunza zaidi. Kwanza, mtu unaweza ukawa mpangaji au unaweza ukawa ni mwanafunzi au unaweza ukawa ni graduate kutoka chuo au elimu ya sekondari au mama wa nyumbani au hata mfanyakazi, na upo nyumbani na unakuwa na muda mwingi sana wa kuwa nyumbani na hujui ni jinsi gani unaweza kujiongezea kipato cha ziada au kipato ambacho kinaweza kusaidia katika matumizi yako madogo madogo na hatimaye hata kufanya mambo makubwa pia kama ukijiandaa vizuri na kuendelea kuwekeza vizuri. Kwanza nataka nikuelekeze vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili kufanya hicho kilimo. Ni vitu vichache na visivyokuwa na gharama kabisa ambavyo unaweza ukavipata kirahisi. Kwanza ni eneo dogo tu ambapo unaweza ukasimamisha mifuko, magunia na kila kitu. Ni uwe na eneo dogo, na maana hata inaweza kuwa ni uani au hata kwenye kiwanja chako, lakini ni eneo dogo. Hilo eneo ambayo unaweza ukalidhibiti vizuri, na maana isichezewe na watoto, isiingiliwe na wadudu au wanyama, likawa ni eneo ambalo limejitenga kidogo na eneo ambalo kidogo liko vizuri. Yaani ni kaeneo kadogo. Nadhani ndugu mtazamaji utakuwa umeelewa ninachokimaanisha. Na kitu cha pili, tafuta ndoo zilizotumika au zilizopasuka, madumu ya maji. Unaweza ukatafuta matairi mabovu, yale matairi yaliyotumika au mifuko ya gunia. Tafuta tu hivyo vitu, na hivyo vitu havigharimu pesa wala havigharimu kitu chochote. Ina maana madumu ya maji, yale maji makubwa hayagharimu kwamba pesa labda uende kuyanunua. Ndoo zilizopasuka pia hazigharimu pesa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukavipata kabisa kirahisi na bila kuwa na shida. Kitu cha tatu ni udongo na mbolea. Hapo unaweza kutafuta udongo wenye rutuba, ina maana ukatafuta sehemu yenye udongo wa rutuba ukauchota kwenye gunia lako, alafu then ukaja nao nyumbani. Tafuta na mbolea samadi, inaweza kuwa ya ng'ombe, ya kuku au ya nini. Chukua zile ndoo. Na kingine cha mwisho ni mbegu. Na ina maana hapo ni mbegu ambayo mbegu haiwezi kugharimu hata shilingi 5,000 au shilingi elfu ngapi, ni bei hata 2,000, 3,000 na kuendelea, ni kiasi kidogo sana. Andaa zile ndoo zako vizuri, zisimamishe sehemu, au andaa matairi yako yasimamishe sehemu nzuri. Chukua mifuko yako kama una mifuko ya sandarusi, jaza ule udongo ukiwa umechanganywa na mbolea, usimamishe sehemu, afu then uchanganye vizuri, mwagilizia na ile eneo kwa umakini. Ina maana utalimwagilizia, ina maana ukiwa nimesema hapa utamwagilizia. Then unapanda mbegu zako ambazo umenunua, zinaweza zikawa za mchicha, zinaweza zikawa za Chinese, zinaweza zikawa za mnavu. Unaweza ukatoboa toboa lile gunia lako then ukapanda mbegu pale, au unaweza ukachukua ile ndoo yako au madumu ukayakata vizuri ukajaza udongo then ukapanda sehemu pale. Unaweza ukachukua vitu kama nilivyosema matairi ukayasimamisha then ukajaza udongo wenye rutuba ukapanda, na pale utaweza kupanda mazao ya kama vile mchicha, ni Chinese, na vitakusaidia hata katika matumizi ya nyumbani au kwenye kuuza na kupata kipato, kwa sababu unaweza ukapata vitu vingi pale kwa kuwa kuweka maeneo ya kutosha, unaweza ukapata vitu mazao mengi na hatimaye kujipatia kipato. Kwa hiyo nadhani hata ukitazama hapo picha zinajionyesha na utakuwa umepata picha ninachokimaanisha. Kwa hiyo usisite, wewe mwanafunzi, wewe mama wa nyumbani au mtu yoyote ambaye una muda, unaweza ukafanya kitu kama hicho na kikakuingizia kipato cha ziada au kuondoa kabisa matumizi ya gharama kwa kununua mboga. Asante, najua umeenjoy na umejifunza mengi. Usisite kusubscribe, kucomment na kushare ili kupata elimu zaidi. Asante.